Yaani kwa hapa tulipo saizi hapa, nikikwambia kila mshabiki ataje mchezaji mmoja mmoja, hawa mimi wanakufa tatu.
Yaani kwamba
Yaani huyu hapa anitajia wachezaji wa kwake watatu, mimi watatu, huyu watatu, watatu, watatu. Uganda anakufa tatu hapa.
Tuanze hapo hilo zoezi. Wewe unaanza watatu.
Muda mchache tuongelee leo lililotokea hili.
Hapo hapo kwanza kwa haraka haraka hapo kwa watatu watatu. Muda upo, si tunao.
Wa kwanza Shua Boy lazima awe ndani ya nyumba. Wa pili kuna mchezaji yuko Simba pale.
Nani huyo?
Anaitwa imetoka kidogo. Unaona?
Namba ngapi anacheza?
Dickson Job. Mimi kwa kama Dickson Jobu.
Dickson Jobu yupo.
Mimi kibao kwa kichwani mcheza
Umeelewa? Acha Shua Boy, kuna timu zingine wako Kagera huko wapi wana uwezo wa kucheza.
Kwa maana kumbe wewe mwenyewe pia huwajui.
Na wajua, lakini kwa saizi umenitajia jina la haraka, lakini ukinipa muda nachagua wachezaji wazuri. Umeelewa? Kuna Saidi Ndemla wanacheza vizuri. Umeelewa? Umeelewa blaza? Sawa, Ndemla anakuambia yuko benchi, Ndemla anacheza. Feitoto anachezea timu gani? Umeelewa?
Ana miezi mingapi?
Ana miezi mingapi hajacheza yule?
mchezaji ana timu.
Na Feitoto kama bora alipoingia kaonyesha ubora gani?
Umeona? Feitoto amegusa mpira mara tatu, ya nne tumemwona anazulula.
Akina Wesu
Yaani anazulula tu, hatumuelewi.
Zula vipi?
Eh?
Hana ubora kama wa mwanzo.
Kazulula, hana ubora kama ule Feitoto tunaomjua sisi.
Kama ambao tulikuwa tunamjua sisi.
Feitoto tunaomjua sisi.
Mwangalie Feitoto sasa hivi wewe ulivyomuona alivyonenepa.
Umeelewa? Shua Boy na Feitoto. Shua Boy yuko bora. Mdasili na Feitoto, Mdasili yuko bora.
Mzize.
Mzinze na nani na Feitoto, Mzinze yuko bora.
Mzize yuko bora.
Yaani tuache Simba na Yanga. Hesabu ya leo, mimi nikwambie dada, ukweli wala saizi tusingekuwa tunaongea kwenye mic kama hivi. Mzamiru hata angepewa kadi nyekundu wala tusingeongea. Kwa sababu alikuwa man of match Mzamiru. Ana kadi ya njano, ilikuwa inaja kucheza, pambania timu, pata hata kadi nyekundu tujue umepata kadi nyekundu basi. Umeelewa?
Yuko sahihi.
Kuliko unatuingizia mtu hayupo kwenye mchezo. Kwanza hayupo kabisa kwenye mchezo.
Kama Samatta.
Umeelewa? Samatta ajifunze vitu vingi kutoka kwa Mane. Mane mbona timu ya taifa anapambania kuliko Bayern Munich? Yeye kinachomshinda nini? Sopo anajifunza nini kwa Samatta ili naye aende Ulaya?
Kwamba Samatta anakosea, anakosea wapi?
Inatakiwa yeye ndo acheze kwa juhudi zote. Yaani aambie wenzake, bwana mimi nacheza Ulaya, niigeni mimi, mfano wangu mimi, twende wote Ulaya.
Samatta sisi tunajua kwamba ni star.
Timu amekosa nafasi ile pale, angekuwa Msuva chuma.
Msuva mbali Mzinze basi.
Mzinze chuma.
Angekuwa hata Sopu ingekuwa chuma ile.
Sopu chuma. Umeelewa?
Hadi Babu Boko bana.
Ajitume, aelewe. Sisi saizi role model wetu ni yeye. Kwa hiyo kama yeye ndio kiongozi wetu, nitakiwa aoneshe mfano kwa wenzake.
Afuje kuangalia Tanzania katika mchezaji star ambao tunamzungumzia sana kibongo bongo, tunajua kwamba nani ni Samatta. Ila Samatta ustar na anaonyesha ustar, yani tunavyomzungumzia sisi na anachokifanya ni kitu tofauti. Unajua kwamba Samatta star, Samatta star, ila akija hapo star wenyewe huonekana na ufanya. Sababu leo huyu wewe unaniambia kwamba star Samatta leo kacheza mpira wa maana kuliko hata Sopu. Samatta kacheza mpira wa maana kuliko hata Muzami, vitu hivyo haviwezekani. Yaani Samatta anaonyesha kiwango tofauti ambacho ni na jinsi tunavyomchukulia sisi. Sopu ana ubora kuliko hata Samatta. Samatta linambeba jina. Samatta sana kiwango kikubwa, ila akifika hapa jitumi. Sawa? Yaani yule anakaa tu ndani sababu ya ustar. Sisi hatufuati ustar, sisi tunataka matokeo. Hatuhitaji simu icheze, sijui ni sisi tunataka matokeo. Yaani kama mimi sikuona kama kuna haja ya kufungwa hivi.
Kitu kingine kocha kafeli kitu kimoja kwenye hesabu. Kwenye hesabu kocha kafeli. Kafeli wapi? Ile hesabu ya Mzamiru Yassin ilikuwa haina umuhimu hata kidogo, asingemtoa Mzamiru. Hizo okay, kama anataka kumchezesha Feisal angemtoa Samatta, maki Samatta alikuwa amekabwa sana. Watu walikuwa wanatembea na kivuli cha Samatta. Sometimes anatembea watu wawili, watatu, wanne Samatta. Kwa hiyo angemtoa Samatta, angemuingiza Feisal. Mzamiru angebaki kwa sababu Mzamiru alikuwa anakaa, alikuwa yani anagusa, anafuata, yani anaingia mguu mpaka mguu. Kwa hiyo angemwacha Mzamiru. Yaani sababu aliyofanya kumtoa Mzamiru kumuingiza Feisal ilikuwa hamna. Feisal ana miezi mitatu hana timu. Anacheza na midoli tu nyumbani kwake. Mtu anacheza na midoli nyumbani kwake ndio muingiza acheze na watu kama Uganda.
Mafea anacheza na midoli tu kwake. Kwa nini?
Midoli maana anafanya mazoezi, anarusha rusha mipira, akabwi. Performance ile anaipata performance bora. Angalia uwanjani anavyoingia anachokifanya. Anaanguka anguka muda wote. Kaingia uwanjani, kagusa mipira mitatu, katoa pasi mbili tu zilizofika. Kapiga cross moja niliona, zingine zote akigusa iko chini, akigusa ziko chini wapi na wapi. Tanzania kuna viungo wengi, kuna kina Wesu Wesu wamekaa tu kwa majumbani. Mafundi wakiingia kwenye game kama hizo wanakichafua, wanakichafua hatari. Akina Ndemla wanapiga lakini wamekaa tu huko. Sawa, mafundi wako kibao. Hawa achana nao ndo hatari. Huo moto mwingine. Yote kwa yote sisi tunaumia. Hivi hivi vya bure hivi ndio vinatuponza sisi. Watu wache ndio tunakuja na hela zetu hapa. Sisi tuna hela zetu jue. Sisi tuna hela zetu. Ili habari za kuja za bure, vitikiti vya bure hivi, watu wanakuja wanatamba hivi, sisi hatupendi jue.
Wanatamba
Hizi sisi nyumbani hatupendi.
Mashabiki wa Uganda hao.
Wanakuja wanatamba tamba hivi, sisi hatuvipendi hivi. Sawa.
Ondoka.
Watu wanaondoka wanatamba hivi nyumbani. Hizi dharau hizi. Sisi hatujazoea hivi. Sisi tukija kwa Mkapa tunarudi nyumbani na furaha kila siku. Hapa unakuja kwa Mkapa unarudi nyumbani umekasirika. Wapi na wapi? Sisi tunataka kazi zetu bwana. Tunatumia tiketi shilingi ngapi? Sisi tunakaa VIP ujue. Hawa watu wa bure washaondoka muda mrefu. Hawa tiketi wao tiketi zao za bure washaondoka muda mrefu. Sisi tunatumia pesa zetu kila siku kuja uwanjani. Sisi wengine burudani ya mpira ndo maisha yetu, sio mambo mengine. Kama vipi watu waache timu ya taifa tuje tuone kwa vingilio vyetu. Na hizo hamasa zao sio milioni 10 kwamba wasio wanatoa. Watu waje wacheze mpira kazi hapa. Tunateseka sisi, watu tunaumia. Wanaogea pressure kubwa wachezaji ama kile wanachokifanya. Kocha mwenye akili huwezi kumtoa Tshabalala umuingize Luenda anacheza huko Mbalali. Hivyo vitu havipo. Luenda na mkaba nani bwana? Luenda na mkaba nani? Hivyo vitu ambavyo havipo. Mafullback yako kibao. Sio fullback yako kibao. Huyo Dickson Job anacheza namba 6, mimi tangu nimeota kichwa hiki. Na akili zangu nakuja hapa kwa Mkapa. Ni mchezaji wangu mimi, Yanga damu. Yanga damu kufa na kuzikana, lakini sija kuona Job anacheza namba 6. Akina Nova tu sisi wale namba 6, wale ndio viungo wa namba 6. Chukua Nova tu sipanda mpandisha anacheza namba 6, Job ni namba 5. Si basi kazi imeisha. Mbona kazi rahisi tu? Kazi rahisi tu. Na Samatta apunguze huo star wake. Sisi tunataka matokeo hapa. Hapa napo nakosa goli. Goli hata mtoto mdogo mzinzi anafunga leo nakosa. Maisha gani? Goli la wazi kabisa. Sisi tunaumia na hii timu ujue. Sisi tushazo tunatoka nyumbani tumeacha kazi zetu ujue. Sisi hatujafuata kwa vitiketi vya bure hapana. Sisi tunatumia hela, tunakaa VIP kila siku. Tunatumia pesa kuja uwanjani. Sawa? Sisi tunatumia pesa kuja uwanjani. Tiketi za bure sisi tuna mpango nazo. Hizi za bure
Pole walisapoti.
Sisi tunalipia hela tunakuja uwanjani kila siku ili tuje tutoe support kwa timu yetu ya taifa. Tuna uwezo kukaa nyumbani kuja tukija uwanjani timu yetu ya Yanga Afrika tu basi tushamaliza. Uwezo tunao. Tushazoea mtu akifanya, kocha akifanya sabu anafanya sabu, watu mnafurahi. Mnafanya sabu na mtu wa Tshabalala unamuingiza Luende. Ha, sabu gani? Unamtoa mtu kama Mudhamiri Yasini unamuingiza mchezaji hana hata timu. Ugali sukari mnamuingiza. Anafanya nini uwanjani? Hii aibu bwana. Tanzania ni kubwa, wachezaji ni wengi, vijana wadogo wako kibao. Hii aibu sana. Hivi vitu ambavyo havitakiwi kabisa. It's okay. Na kocha ige leo namvumilia. Ila sana yeye atembee. Azunguke mikoani kote, kila vitimu vyote kwenye klabu.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha dibatani.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho.
Wewe.